Basi munanionea tamaa. Mimi natamani vingekuwa ni vyenyewe. Umeona, lakini nimejulikana kupitia Star TV, lakini kwa segment mbalimbali.
Yeah.
Kuna moja ilikuwa inaitwa Tengua Kauli ambayo ilikuwa imepita, lakini sisi tuna ubunifu wetu, au sio bana?
Yeah. Brother K bwana, ulishaenda bwana nani Bongo Star Search bwana.
Lakini hiyo sio yep.
Hivi likoaje? Yaani ulienda kule ulikuwa unataka kufanya nini?
Bongo Star Search bwana, nikuchane sasa.
Yeah.
Nikuchane sasa kiukweli ukweli. Jinsi ilivyokuwa, au sio bana?
Au wana ni wawekee kabisa ulichokifanya kule.
Ilikuwa ni hivi. Ngoja, yes, ilikuwa ni hivi au sio?
Eh.
Haikuwa sama, yani siku mimi naimba mziki, sio kwamba yani ningeenda pale ningepiga funiko moja baya ambalo singetokea na watu wangeshangaa sana. Sasa mimi nikaamua kuwaachia wadogo zangu wa Mwanza pia, au sio bana, wafanye vizuri ili na wenyewe watoboe kwenye game, au sio bana? Mimi nienda pale kwa sababu gani?
Mm.
Mimi ni mchekeshaji, au sio bana?
Mm. Lakini Bongo Star Search kule wanaenda wale wanaoimba.
Kwa sababu mimi mchekeshaji, oh, yes, of course ni design kama hiyo, lakini pia nilipofika nilikuwa nimeenda kufanya service zangu za kawaida tu. Unaona mambo yangu ya kawaida pale za ofisi moja.
Kule kwa kwa ajili ya issue zingine.
Issue zingine.
Sawa?
Basi nikakutana bana na jamaa yangu mmoja bana anaitwa Frank. Frank bana ni mshikaji ambao tumehaso sana pamoja, ni mwamba au sio bana, ni mtu mmoja wa masoko masoko sana, akashanifanyia deal nyingi nini fresh.
Yeah.
Anasema bana mwanangu wewe, twende pale kidogo ukaamshe kidogo.
Mm.
Watu wajisikie furaha, watu wamechoka nini, muda mrefu tokea asubuhi tuko hapa. Basi ndo nikaingia mimi pale.
Hapo tayari ukiwa ni Brother K.
Hapo tayari si juzi tu bwana. Hapo brother K ndo nikaingia pale mwanangu.
Mm.
Nikaenda pale nikatisha kidogo na wakacheka wakafurahi na nini, watu wengine fresh poa. Hadi leo watu wanaendelea kucheka. Watu kichoka hivi, ilikuwa ni hivyo tu.
Brother K ni nani? Anatokea wapi? Yaani kila mtu no, eti kweli Brother K ni Muha? Asante.
Brother K sio Muha.
Brother K sio Muha ila ni nani?
Brother K ni mngoni fulani hivi wasongea huko sehemu moja panaitwa Bomba Mbili pale.
Hawajasikia vizuri.
Nirudie tena.
Hawajasikia.
Bana, Brother K sio Muha.
Yeah.
Brother K ni mwamba fulani hivi au sio bana? Ni mwamba ambao unatokea pale Songea, Bomba Mbili pale, kwa mzee Ngonyani au sio bana? Kwa hiyo Brother K sio Muha kabisa. Sema tu mimi Waha nimekaa nao sana pia. Nimekaa nao Kigoma kwa muda wa miaka mingi sana, nimejifunza tabia zao, nimejifunza tamaduni zao, au sio bana? Na Waha ni rafiki zangu sana, afu pia ni watani wangu. Umeona?
Kwa hiyo umepitia humo humo.
Umeona hivyo tunakwenda hivyo hivyo.
Okay, Brother K ni comedian lakini pia ni mwanamuziki. Lakini kilichomfanya watu wengi sana wamfahamu hususan Tanzania nzima na ulimwengu kwa ujumla ni comedy. Muziki ulikuwa uko wapi?
Asa mimi kwanza nimeanza na muziki kabla ya comedy. Na mimi kwa sijui kama ni mwana comedy, kwa sijifahamu kabisa. Mimi kwa jifahamu mimi ni mwanamuziki na nimefanya na wanamuziki wengi. Umeona wengi tu nimefanya, hata kama nikiwataja hapa na wataja tu. Au sio bwana?
Ninawataja tu bwana, haijalishi wewe.
Na wataja. Yes.
Nawataja tu.
Wakiwemo unaona wakina Chege wakati sisi tunaimba imba muziki kipindi hicho, na wenyewe ndio kwa kama mabrother. Japo tulikuwa hatufahamiani.
Mm.
Kwa kama mabrother kipindi hicho, tunakutana Tanganyika Beach pale. Wanapiga mistari ya Kigoma hiyo Tanganyika Beach, tunakaa mwanangu sehemu moja kama kuna kidown fulani hivi.
Kigoma. Kigoma hiyo hiyo. Sio Bangwe.
Hiyo Bangwe Beach kote tunapasua huko Bangwe Beach, tunakwenda paka huko ni Hill Top. Vuruga sana kule kudadadeki.
Okay.
Imba sana, umeona bana.
Ndio.
Japo tulikuwa tupata majina na nini, wale walikuwa ni mabrother, wana uwezo mkubwa. Lakini pia wakina Baba Levo ndio saizi zetu sisi tunapambana nao sana. Lakini baadaye Baba Levo huyu unavyomjua wewe Baba Levo.
Baba Levo huyu. Ndio.
Yani hiyo K-Town people sio
Fundi nyumba. Fundi nyumba huyu.
Fundi nyumba sababu fundi so fundi nyumba wewe kudanganya watu.
Ni nani?
Ajua kwa fundi nyumba unaonyesha fundi nyumba.
Ila anajiita hivyo.
Sasa fundi nyumba sasa hapa fundi nyumba kwa kimpango mwingine. Lakini Baba Levo mimi namfahamu vizuri sasa na asilete wenge. Yaani namfahamu vizuri kwa kelele.
Kiherehere.
Jamani naongea na maneno mengi sana jamani, najua kuongea, kujieleza, kuongea na uongo humo humo na uongo ninauweza mno.
Ni kiherehere kweli.
Umeona bana?
Kwa hiyo umeanza nao wale K-Town people.
Sana tumepambana sana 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 hivyo mwanangu, yani kwenye game. Lakini mimi sijajifahamu kama mimi ni comedian. Yaani kutokana na zile mwana, mimi pia mcheza mpira mwana.
Wewe unacheza mpira?
Piga sana mpira hatari.
Mpira huo unaomaanisha wa aina gani?
Mpira huu mpira mwanangu.
Au mpira uliomaanisha
Alafu mimi naacha mpira unajua kwa sababu gani?
au mpira unaomaanisha wewe unaocheza ni ule usababisha ufike.
Mpira huu unauonaga wa Simba na Yanga huo. Wa Manchester United hatari.
Acha basi Music hiyo nalielewa kweli hilo.
Ai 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 ai.
Eti mpira huyu.
Mama yangu yani hatari.
Mimi mpira nimepiga sana mpira na ukifika Kigoma ukiulizia bwana kuna bwana mmoja tu Colonel kwa Baba Moto pale.
Napenda kumuuliza Brother K jina lake halisi anaitwa nani? Nimesikia Colonel hapa.
Mimi ni Colonel ambao ni jina maarufu sana, lakini pia ni Andrew.
Andrew.
Ukiniita Andrew, Colonel, yote majina yangu.
Okay. Ndio.
Sasa mpira nimepiga sana mimi mpira. Sasa nilikuwa kipindi kile tukiingia uwanjani pale wakati tunavaa vaa nje pale, mimi naanza sasa mambo yangu pale. Nikiongea maneno watu wanacheka, wanafurahi, wananimisi mpaka siku kama sipo. Sasa watu wanaanza comedian bana, huyu jamaa bana anaweza, huyu jamaa anaweza. Sasa mimi kwa siamini hicho, lakini kuna kipindi fulani bana Baba Levo akatoka, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Kijukuu, Kijukuu 000 mwamba sana mwanangu, jamaa yangu mno, yani mwamba kufa mtu Kijukuu.
Kijukuu ye akatoboa.
Anaitwa Christopher huyo bwana, Christopher Charles.
Yeye akaondoka.
Jamaa langu mno mwanangu, jamaa likapiga mziki sana kuna deki, kuna mashindano ya Ishi kampeni hizo kipindi hicho huko bana, muda wakina Joh Makini likawafunika funikaga sana jamaa likapita nao wote.
Yeah, muda kidogo yeah.
Umeona bana? Bana huyo Kijukuu akatoka, mimi nikabaki mimi. Mimi ndo nikakasa kwenye comedy nikatoboa. Umeona bana?
Ndio. Kwa hiyo baada ya kuwa unacheza mpira pale, kuna nini kilichotokea hadi kafikia hatua sasa wewe wakati unawachekesha watu uwanjani pale? Kuna mtu aliona una kitu hadi kafikia hatua, au ulifikaje hadi leo upo Star TV Futui? Kwa sababu ndo sehemu ya kwanza mimi nakufahamu, sehemu ya kwanza watu wanakufahamu.
Nitakupa kwa kifupi sana, si ndio? Iko hivi, baada ya mimi kuwa na imba music, nacheza mpira pia, lakini pia tukifika uwanjani pia nawapiga watu burudani sana mwanao. Ilikuwa ni unajua kutoka ni kama siku moja.
Yeah.
Ilikuwa ni kitu kimoja kilitokea kwamba hicho kipindi bana walikujaga Kagera Sugar, si ndio?
Yeah, Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Awe ni timu ya mpira.
Timu ya mpira Kagera Sugar kutafuta ito wasanii nini? Kutafuta wachezaji Kigoma.
Wachezaji.
Sasa wale walikuwa wanatuchezesha mechi zile kama za yani kama karigi fulani, lakini wanakuwa mnacheza nao wanakuwa wanaangalia nani anaweza nani anaweza.
Ndio. Okay.
Nakumbuka timu yetu ilitoka watu watano na mimi nikiwemo. Kagera Sugar. Piga sana mpira sana. Sasa ndo sasa mimi wakati nimechaguliwa na mimi
Kwa ajili ya kwenda kucheza Kagera Sugar.
yes, ndo nikapata.
Do, ni kitu ambacho sikuwahi kukifahamu.
Ndo hivyo mimi bana hatari kwenye mpira. Yaani unajua nikisema hivyo kuna watu wengi hawaamini ila wanakutanaga na watu wanaambia bwana mwanangu unamuona huyu mwamba huyo.
Sawa. Inabidi mtafute Mpilipili aje aulize.
Hatari sana. Mimi mwepesi sana mwanangu.
Mpilipili aje aulize ulitoboa kweli?
Kiboko kabisa. Sasa nikaugua ugonjwa fulani sio utokea wapi baada ya kuwa nimechaguliwa. Ni yani unaona visigino.
Kigoma hiyo.
Hiyo niko Kigoma.
Ukaugua ugonjwa fulani. Kigoma hiyo.
Visigino sasa Kigoma. Visigino nikikanyaga chini hivi bana kama nimetegewa misumari.
I say.
Kwa hiyo yani mwanangu ikabidi nikakaa kama nimepigwa misumari hivi.
Kwa ukapigwa misumari tufanye tu.
Nikakaa ndani muda mrefu, nikitoka ukiniambia nitoke nitembee hata hatua tatu ni issue.
I say.
Basi paka wenzangu wale wakaondoka, wakaenda kucheza kule.
Wakawa wameondoka.
Unaona bana, mimi sikwenda. Nakumbuka marehemu wanamuita marehemu Baba Moto. Sasa Baba Moto Kigoma wanamjua vizuri sana. Kwa marehemu mzee.
Wanamfahamu, okay.
Alihangaika sana mimi kutafuta dawa kwa sababu alikuwa anaamini kiwango.
Wewe wanaamini katika mpira.
Alinitafutia dawa. Mimi sijajua dawa iliponeshaga ni dawa gani. Sababu dawa nyingi wanatumia.
Haufahamu kwa sababu alileta nyingi nyingi sana.
Tumia dawa si nikapona. Nilipopona, sasa wakati napona sasa mwili umesha kuwa mkubwa kwa sababu nilikuwa sifanyi mazoezi tena.
Ufanyi ushanenepa.
Umeshanenepa. Umeona bana?
Unakula tu migazi sijui nini.
Hivyo mwanangu. Baada ya kutoka hapo ndo mimi nimeanza kucheza mpira nilikuwa mdogo. Upiga mambo ya elimu mwanangu.
Ukasomea nini sasa?
Mimi nimesoma domestic installation electric.
Pole pole kwamba
Domestic electric installation.
Kwa Kiswahili sasa.
Kwa Kiswahili ni kama nimesoma mambo ya umeme kwa ujumla tu, issue za umeme. Mimi mtaalamu sana kwa mambo ya umeme.
Sawa sawa. Kwa hiyo una wiring nini fresh?
Nikapiga zile zangu zote nikamaliza. Kiboko sana.
Okay, sawa.
Nikamaliza. So mke wangu hapo. Nyumba yangu mimi kuja Mwanza nikapanga nyumba yangu pale nani. Mimi napiga wiring. Yo mama mwenye nyumba nikamwambia bwana wewe kila siku nikija hapa ananiambia bado nyumba hizo napiga wiring mwenyewe. Mke wangu huyo akawa ndo kama ndo kibarua sasa nipe nikapiga waya hapa nikamaliza.
Sawa.
Hapa pale Mera pale. Pembeni pale. Hatari. Umeona bwana.
Okay.
Kwa mimi ni fundi mzuri sana wa umeme. Ndo na hasa fani yangu nasomea.
Nadhani umejibu maswali mengi sana ya watu na ulikuwa unafanya nini before, umeanza lini kama kwenye mziki, umesomea nini, jina lako halisi lilikuwaje? Nataka story fupi tu Kutoka Kigoma kuja Futui.
Kigoma kuja tu bwana, wakati baada sasa nimemaliza chuo sasa nikakata tamaa sana kwenye mambo ya yani industry za sanaa, si ndio? Hasa kwenye muziki nika tena.
Ukawa umeweka pembeni yani.
Lakini mimi kwa kuna Angels moja ambayo ile Angels ni Angels ya vijana ambayo tunakutanaga pale, kuna michezo mingi, kuna netball, kuna manini, kuna michezo kibao pale, kuna watu wanachana hip hop. Hata huyo Baba Levo pia alikuwa pale.
Alikuwepo pale. Sawa.
Washikaji wengi sana. Sasa wakati niko pale sasa, lakini na hapo naendelea na shughuli zangu sasa zingine, au sio bana?
Ndio.
Ikatokea sasa wamekuja Star TV kutafuta vipaji kule Kigoma, au sio bana?
Ndio.
Na alikuja kule ni Juma Hamid Baragaza pamoja na Mabuga. Jamaa mmoja anaitwa Mabuga, mheshimiwa fulani anaitwa Paul Mabuga.
Ndio alikuja pale, Paul Mabuga.
Walikwenda kule kutafuta vipaji. Mimi siku moja nikapigiwa simu na mkurugenzi wangu, au sio bana? Yule mkurugenzi ni wa hiyo Kividea, ile Angels ya vijana. Umeona bana? Akaja akanipigia simu bana, K bana, kuna watu wamekuja kutafuta vipaji. Wewe nakuonaga unaweza sana kuchana chana nini nini na licha ya kuchana lakini pia unaweza comedy. Basi mimi nikaenda siku ya kwanza, au sio bana?
Ndio.
Nikafika paka pale nikaona mbona miausho.
Wanazingua.
Nikatambaa, yani sio kama ni miausho, kama nilikuwa kama nakaa sana nikasepa zangu. Wakati mimi napiga zangu zile dili zangu sasa za mawiring na naingiza kidogo.
Ah, unaingiza ingiza hela.
Hapo mjomba wangu mmoja mfanya kazi TANESCO alikuwa ndo yeye ndo namshikashikia vibarua vyake huku vya nje, dili zake za nje, au sio bana? Hiyo siku akanipigia tena mkurugenzi yule anaitwa Babu Pasco. Babu Pasco bana, K ulienda? Nikamwambia nilienda, lakini nikakuta miausho taenda kesho. Kesho yake mimi sikuenda tena. Kesho yake tena sikuenda tena. Kesho kutwa yake sikuenda tena. Ya nne ndo nikaenda eh.
Siku tatu zote. Siku ya nne.
Na kwenda ya nne nafika pale namkuta Paul Mabuga, namwambia bana nimekuja kufanya nitakasa, wewe umechelewa. Hiyo interview tumeshamaliza kitambo. Hapo tuna watu watano tu, si ndio bana? Hao watu watano, si ndio? Wanatakiwa wabaki wawili, watatu watoke.
Ah, yaani wewe ulikuwa mtu wa mwisho kabisa.
Kabisa. Basi nikasema sasa mimi ndo furaha yangu sasa masana sitaki tena.
Ah, nimekosa
Nikasema ah bana fresh.
Ya nini haya bana?
Yeye anataka kuondoka jamaa kana ngoja ngoja. Akamwita Baragaza. Baragaza huyu jamaa akaja leo. Basi akasema tumembania.
Hebu msikie.
Basi tumpe tu interview tu.
Msikilize.
Sasa huyo akaniambia interview yako itakuwa ni ya wazi, wenzako walifanya ya kisiri. Ndio nikachapa interview pale. Sasa mimi siogani mkali sana wa stories. Yaani stand comedy mimi hatari sana. Stand comedy. Nikavunja chapu kidogo, wakatuambia bado tutawapa majibu baada ya mwezi. Kwani majibu yakaja, mzee baba umepita.
Wewe.
Sijapanda ndege hapo kwa dada deki.
Uje kupanda ndege.
Mchezea nini? Nimeingia kwa mbwembwe mimi mwanzo wewe.
Ah. Bwana, ndivyo ambavyo aliingia kutoka Kigoma kwa ndege kuja Mwanza kwa ajili ya kufanya kazi hii ambayo wewe unamfahamu hadi hivi leo. Anaitwa Brother K aka MoBiMbA. Ni jina jipya sana na watu wengi naona huku wanataja wakiuliza hili jina pia la MoBiMbA na yenyewe limetokea wapi? Mbona kama jipya hivi alafu kama hatulielewi, inakuwaje?
MoBiMbA au sio bana? Mobix MoBiMbA ni jina fulani hivi nimelipenda sana kwa sababu gani unajua? Kwanza jina ni tafsiri nzuri sana MoBiMbA.
Lina tafsiri nzuri.
Kwamba MoBiMbA ni mkubwa.
Oh.
MoBiMbA ni mkubwa, ni mtu mmoja, ni mkubwa mwenye heshima zake, mwenye pesa yake.
Ah, okay.
Umeona bana, mwenye wadhifa. Umeona ndo MoBiMbA huyo. MoBiMbA pia ni kama ni mtu ambaye anapenda mshikamano, anapenda amani. Yaani ni jina kubwa sana.
Brother K ameoa.
Ana mke mwanangu na watoto watatu sasa hivi, hatari sana.
Ana watoto watatu. Anaweza vipi ku manage tasnia hii ilivyo ngumu, kwa sababu tunaelewa watu wengi sana wanapokuwa wameingia kwenye mahusiano au wanapokuwa wameoa tu baada ya umaarufu, wengi sana huwa wanadondoka au wanapotea kabisa. Yeye anaweza vipi?
Umaarufu bana, kwanza nikwambie kitu, una ni kama ukienda vibaya unakopoteza. Kwa sababu gani? Watu wengi wanakuwa wanakujua, wana uaminifu mkubwa na wewe, kipato kinaongezeka, na vile vile wakina dada wengi wanakupenda wenyewe. Umeona bana eh?
Ah.
Yaani wewe uhangaiki, wanakupenda wenyewe. Sasa uhangaiki.
Wewe? Kwa wewe huwa uhangaiki.
Mimi nahangaika na nani bana?
Kwa hiyo ni uhangaiki.
Mimi na mtu wangu mmoja akashanipendaga zamani, au sio bana? Tukapendana zamani.
Au umesema umaarufu unapokuwa tayari ushakuwa maarufu.
Yes, ukishakuwa maarufu mimi sinaona. Ukishakuwa maarufu kipato kinaongezeka, si ndio?
Ndio.
Watu wanakuamini. Lakini pia kuna masuala ya mahusiano. Kuna madada wengi wanapenda wawe na wewe ili watoboe na wenyewe mambo yao kulingana na wewe. Sasa mimi tena mtu wangu ameshapendana sana zamani. Umeona bana? Niko naye, ndio maana sasa wanakuja, si ndio? Anakuja mtu mpya, Anakuahidi vitu vingi atakufanyia, lakini unaona mimi na mtu huyo mpya huyu anadanganya nini? Kwa sababu mimi kuna washikaji zangu ni wasanii, nishaona na ninajua industry inavyokwenda, wewe unanibabaisha na nini bana? Na mtu wangu ananipenda bana. Umeona bana? Mama Sonia, umeona
Anaitwa mama. Kwa hiyo mtoto wako wa kwanza anaitwa Sonia au Veronica.
anaitwa Sonia au Veronica. Au Veronica. Yaani mama Veronica ananipenda, tumependa naye kitambo au sio bana? Au niseme tu Adija. Ili tuelewe vizuri, Adija ambayo sasa hivi sasa anaitwa Angelina au Angeli. Umeona bana? Kutoka Adija kuja kwa Brother K huku akawa Angelina. Umeona bana? Lakini ndio mama Sonia, huyo ndio mama Veronica huyo. Alafu sasa hivi na mtoto mwingine mpya kabisa, safi kabisa.
Una mtoto mwingine tena?
Mpya kabisa.
Unabandika bandua tu.
Sasa unafanya nini?
Hutaki apumzike kabisa. Maswali mengi yatakuja huku. Nataka
Mimi kwanza nimefunga mwaka kwa kutoa ngoma yangu ile inaitwa Rudi.
yeah, rudi.
Nimefunga mwaka kabisa kabisa.
Ndio.
Yaani nime rock, lakini pia nimefungua mwaka kwa wimbo wangu.
Wimbo pia.
Kwa tarehe 1 kabisa nikatoa ngoma yangu nyingine. Nimefunga mwaka, usema na nimefungua mwaka.
Na umefungua mwaka. Ndio.
Yes, ndo ilikuwa ni plani zangu au sio bana, iwe hivyo.
Tutegemee nini sasa kwenye muziki?
Sasa yani watu wategemea mambo makubwa sana kwenye music, na kuna ngoma nyingine inakuja kali sana.
Na mtu time hii anatamani sana kuwa kama wewe. Najua hawezi kuwa wewe, lakini kama wewe, either kuna mtu anataka kupitiliza kabisa, ni mchanga, anatamani kuimba kufikia hapa, anatamani kuwa comedian kama wewe, atumie njia zipi?
Yep. Njia ya kwanza kabisa mimi sifichagi.
Afanyeje?
Kwanza msanii lazima uwe na nidhamu. Cha kwanza ni nidhamu, au sio bana? Kwanza ujitambue.
Ujitambue.
Ujitambue. Ni swala la kujitambua kwamba mimi ni msanii, nina uwezo wa kufanya music ambayo ni nzuri.
Ndio.
Ukishajitambua hivyo, kuwa na nidhamu. Afa zingatia kuwaheshimu watu ambao wewe wanakutangulia ili wakupe support.
Yeah.
Usijifanye mkubwa kwa sababu una sauti nzuri sio na nini, lakini ukijifanya wewe unapotea, au sio bana?
Yeah. Yeah.
Lakini pia kitu kingine lazima uwe na nidhamu ili upate management kama Brother K jinsi nilivyo na management. Mimi na management yangu bana, na bwana Aziz Bank.
Okay, inaitwaje?
Kuna mtu mmoja anaitwa Aziz Bank ni manager wangu na ni
Okay. Kuna unawasaidiaje pia vijana wachanga pale ambapo anakufuata wewe, anaku-DM, amepata namba kokote kule ambako yeye anajua. Vijana wanapata sana namba zetu, si ndio?
yes,
Anapata namba kokote anakojua, lakini ukimsikiliza unaona ana kipaji. Unamsaidiaje? Na umeshawahi kuwasaidia pia baadhi ya vijana?
wengi wengi sana. Wengi na wengi ni
Sio kwa kiasi kadhaa.
wengi nimewasaidia.
Kwa kiasi kadhaa.
Hiyo tukisema kwa kiasi kadhaa, si ndio? Inaweza kuwa kwa kiasi kadhaa kulingana na yeye mwenyewe au nikamsaidia sana. Au sio bana? Lakini vijana wengi nimewasaidia sana. Kwenye upande wa comedy umeona nimewasaidia sana, lakini hata kwenye upande wa music kwa ushauri, kwa nini wengine mpaka nimefanya nao ngoma, umeona, na wamekwenda kama mimi na mifano mingi, si kama yani sema natamani niseme lakini asante, mifano iko mingi.
Ndio. Mifano ni mingi. Ni mingi.
Nimewasaidia vijana wengi sana, au sio bana? Na mpaka management yetu sasa hivi tunawasaidia bado vijana wengi sana ambao mimi bana huyu aje afanye afanyeje, analipiwa kila kitu, anafanya hivyo.
Okay. Swali langu mimi kwangu moja la mwisho ni kwamba inapotokea kuna msanii either wa comedy na ninyi ndio inakuwa mbaya sana kwa upande wenu, unapovuma sana, yani watu wanapokuja kuzoea staili ya aina fulani, inakuwa ni vyepesi sana unapopotea kuja kurudi tena kwa mara nyingine inakuwa ni ngumu.
Ya, kabisa.
Yani inakuwa ni ngumu kabisa. Yani mtu akishapotea ndio imekuwa hivyo yani. Mtu hata akikutana naye anachukulia kawaida. Lakini tukiangalia wewe umetokea kanda ya Ziwa, lakini Tanzania nzima inakuheshimu muda huu, hata wale wakongwe ukikutana nao wanakusema vizuri. Umewezaje ku maintain hii na utaendelea vipi kui maintain isije kashuka?
Mimi nakujibu swali, yani nakujibu swali lako kwa kifupi sana. Ubunifu. Ubunifu, nidhamu. Umeona bana, ni vitu vya muhimu sana hivi. Kwa sababu ukiwa mbunifu unaenda soko letu sasa hivi linakwendaje, unabuni, unakwenda hivi. Soko sasa hivi linakwendaje na wewe. Lakini pia heshima kwa watu ambao wanaokuzunguka kulingana na ile industry jinsi ilivyo. Ukianza kuvimba kwa sababu watu wananikubali sana, ukaanza kuvimba kwa sababu mimi ni nani, unapotea. Mimi nasimamisha shughuli zangu, yani kwa maana kwamba kusimamisha, yani ninasimama kwenye shughuli zangu na ninakwenda sawa sawa, hata kama wewe ukiwa Nigeria, ukiwa wapi, tunakwenda sawa sawa.
Tuna marafiki wengi wa huko huko, tunapata ideas nyingi, tunawasiliana, tunaambiana mambo mengi hivyo. Kikubwa ni ubunifu.
Kuna watu wanakufahamu kupitia movie, kama movie tu ambazo ni serious, lakini umeigiza mambo yako ya comedy. Tutegemee kupata collab ya aina yoyote kutoka nje ya nchi
Mwaka huu yes, ndio mwaka huu kama ulikuwa mwaka huu kuna korabo moja baya sana linakuja na mtu mmoja ambaye watu wananifananishaga naye.
mwaka huu huu?
Sitaki kumsema zaidi.
Neno la mwisho.
La mwisho niseme tu kwamba mimi nashukuru sana kwa kampani yenu, support sana, nashukuru sana, lakini pia nishukuru sana uongozi mzima wa Star TV wa kunifanya mimi nimefika hapa, lakini pia nishukuru kwa mashabiki wangu wote ambao wamenisupport, umeona bana, na kuniunga mkono nikiwa kanda ya Ziwa huku huku na kusimamisha sanaa yangu na ambao mpaka sasa hivi napambana na Dar es Salaam hapo kote kote, au bana. Nawashukuru sana mashabiki wangu popote pale mlipo, umeona bana, mikoa yote nashukuru sana, lakini pia nashukuru sana uongozi wangu, managers wangu, au sio bana, tuko nao pamoja sana, au sio bana.
Au sio bwana?
Yes, napenda sana, lakini pia nashukuru pia na familia yangu pia kwa kunisupport, familia yangu, mke wangu, watu wangu wanasupport sana kazi zangu, wananivumilia. Unajua sisi wasanii unaweza kuondoka nyumbani ukakaa wiki haupo nyumbani, kwao wananivumilia, nashukuru sana.
Yeah, nani kweli ni uvumilivu
Mimi nawapenda watu wote, napenda watu msupport mziki wangu. Mimi sasa hivi nimeingia pia kwenye mziki ambao mziki nilikuwa nimeutelekeza kitambo, nikaingia kwenye comedy, lakini sasa hivi nimeurudia, sasa tunakwenda sawa sawa. Kwa naombeni msupport jamani mziki wangu, muupokee. Umeona bana, hivyo. Safi sana bana. Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuongea leo hii hapa. Lakini nashukuru na wasanii wengine mbalimbali ambao wananisupport, wananiunga mkono.
anakuelekeza.
Na nashukuru maproducer wangu ambao wananifanya kazi zangu nzuri, wakina Kameruni, wakina Wire, wakina Wairi, wananisupport. Yaani safi kabisa bana. Mimi nishukuru watu wote ambao wanasupport mimi jamani. Nashukuru sana.
Haina noma. Haina noma. Shukuru basi na hizi mic, shukuru basi na headphone, shukuru na kompyuta.
Mike bana, nashukuru pia kwa sababu na telefoni nishukuru na kompyuta na mziki. Mimi nishukuru tu kwamba